Imefika shilingi 12,000. Je, katika huu hakuna muamala wa kiriba?
أخي، سألت عن الواقع وهذا يحتاج إلى التفصيل. اسمع يا أخي، الربا تختص به الأشياء يقال لها في الشرع الربويات، كما جاء ذلك في السنة النبوية عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذهب بالذهب ربا إلا هاء وهاء، والبر بالبر ربا إلا هاء وهاء، والتمر بالتمر ربا إلا هاء وهاء. رواه البخاري ومسلم وغيرهما. وفي رواية: الورق بالذهب ربا إلا هاء وهاء. الحديث يدل على أن هذه الأشياء المذكورة فيها ربا، ويدل أيضا على أن المعاملة فيها بشرط التقابض في المجلس العقد قبل تفرق المتبايعين. قال الإمام النووي في شرح صحيح مسلم: معناه التقابض، ففيه اشتراط التقابض في بيع الربوي بالربوي إذا اتفقا في علة الربا. انتهى. وعلة الربا هنا يعني بها الوصف الذي إذا وجد في المال كان مالا ربويا. وقد استنبط الفقهاء من هذا الحديث علتين، وهما علة الثمن وعلة الطعم، وبهما ألحقوا أشياء أخرى في حكم الربويات المذكورة في الحديث قياسا عليها، كالأرز والذرة والفول من المطعومات، وكالعملات الرائجة في زماننا من الأثمان، لأن الحكم يدور مع العلة، أي إذا وجدت العلة ثبت الحكم. وحينئذ إذا اتحد الجنس والعلة فيها اشترط في صحة البيع فيها المماثلة والحلول والتقابض في المجلس. وإذا اختلف الجنس واتحدت العلة فيها اشترط في صحة البيع فيها الحلول والتقابض، وحينئذ يجوز التفاضل بينها. وإذا اختلفت العلة فيها ولا يتحد الجنس في هذه الحالة فلا يشترط في صحة البيع فيها أي شرط من الشروط المماثلة والحلول والتقابض. وبالتالي كل ما ليس بثمن أو مطعوم للإنسان من الأشياء فليس بمال ربوي. ومن ذلك صائر المعادن غير الذهب والفضة والأقمشة وغيرها، وما كان في الغالب قوتا لغير الإنسان فلا يعتبر التعامل في كل ذلك تعاملا ربويا. يا أخي، ما دام هذه المعاملة واقعة في غير الربوي ليست بمعاملة ربوية. أما إذا وقعت في الربوي لا بد في صحتها من مراعاة المماثلة والحلول والتقابض في مجلس العقد. والله أعلم. Ndugu yangu, umeuliza kuhusiana na jambo linalotoka hivi sasa tena kwa wingi sana, na hili linahitaji ufafanuzi. Sikiliza uzuri, ndugu yangu. Riba ina vitu vinavyohusika nayo ambavyo huitwa katika sheria arribawiyatu, yaani vitu vyenye riba, kama lilivyokuja hilo katika hadithi nabawi kutoka kwa Umar ibn al-Khattab, Mwenyezi Mungu amwele radhi, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kuuza dhahabu kwa dhahabu ni riba, isipokuwa hapo kwa hapo, na ngano kwa ngano ni riba, ila hapo kwa hapo, na shairi kwa shairi ni riba, ila hapo kwa hapo, na tende kwa tende ni riba, ila hapo kwa hapo. Wameipokea hadithi hiyo Bukhari na Muslim na wengineo. Hadithi hii inafahamisha kuwa hivi vitu vilivyotajwa ndani yake pana riba, na inafahamisha vile vile muamala katika vitu hivyo.
Ili uswihi ni kwa sharti ya kustakabadhiana katika kikao cha mkataba kabla ya kuachana wenye kuuziana. Amesema Imamu Nawawi katika sharh ya Sahihi Muslim, maana yake ni kustakabadhiana. Hivyo basi ndani ya hadithi hiyo pana kushartizwa kustakabadhiana katika bei ya chenye riba kwa chenye riba pindi vikiafikiana katika sababu ya riba. Mwisho wa kunukuu. Na illa ya riba hapa anakusudia sifa ambayo ikikutwa katika mali basi ya mali hiyo ni mali yenye riba. Na katika hadithi hii hakika wanazuoni wametoa sababu mbili za riba, nazo ni illa ya thamani na ya chakula. Na kwa illa mbili hizi wanazuoni wamevitia vitu vingine katika hukumu ya vitu vyenye riba vilivyotajwa katika hadithi, kwa kukisia au kupimia juu ya vilivyotajwa, kama vile mchele, mahindi, maharagwe katika vyenye kufanya chakula, na kama fedha zenye kutumika katika zama zetu katika vitu vya thamani, kwa sababu hakika hukumu inazunguka pamoja na illa, yani ikipatikana illa basi hukumu imethibiti. Kwa hivyo basi ikiwa vitu viwili cha mnunuzi na muuzaji vitakuwa jinsia moja na illa ikawa moja pia, basi katika kuswihi biashara hiyo patashartiwa kufanana, yani hamna kuzidiana, iwe sawa kwa sawa na kutowekewa muda na kukabidhiana katika majlisi. Na vikitofautiana jinsia na illa ikawa moja, basi patashartiwa sharti mbili tu. Ya kwanza kutowekewa muda, ya pili kukabidhiana pale pale. Wakati huo kunafaa kuzidiana, yani kingine kikazidi juu ya kingine. Na vikitofautiana illa na jinsia ikawa tofauti, basi katika hali hii haishartiwi sharti yoyote katika kuswihi bei hii miongoni mwa zile sharti tatu. Kwa hivyo muamala utatuka pasi na kuchunga kufanana, kutowekewa muda na kukabidhiana. Na lifuatalo kwa maneno hayo ni kwamba kila kitu ambacho sio thamani na sio chakula cha mwanadamu, basi hicho sio mali yenye riba. Na katika vitu visivyo na riba ni madini mengine yote yasiyokuwa dhahabu na fedha na kitambaa na mengineyo, na kile ambacho kwa kawaida ni chakula cha mnyama asiyekuwa mwanadamu. Katika vyote hivi haizingatiwi kuwa muamala wake ni wa kiriba. Ndugu yangu, muda wa kuwa muamala huu ni wenye kutoka katika kitu kisichokuwa na riba, basi muamala huo sio wa kiriba. Ama utakapotoka katika kitu chenye riba, basi lazima kuchunga kufanana, kutowekewa muda na kukabidhiana katika kikao cha mkataba, ndio bei iswihi. Wallahu a'lam. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ambaye amesikia na hilo ni kwa sababu mfano hivi sasa watu, mtu anauza kitambaa chake, mtu anauza kitambaa cha nguo leo, ukimwendea anauza, atakwambia anauza 6,000, lakini ukilipa kwa wiki unalipa shilingi 7,000. Muamala huu sio muamala wa kiriba, kwa sababu hivi vitu si katika vitu vyenye kuhusika na riba. Kwa hivyo nadhani kila kitu kipo wazi, vijana wameweka wazi uzuri. Kwa hivyo ambaye ameelewa fabiha wa ni'ma, ambaye hajaelewa basi vizuri akaulize tena. Aje Adam pamoja na mwenzake kwa ajili ya kumalizia masala haya. Adam na mwenzie waje kwa ajili ya kumalizia masala haya. Adam na Alhaju waje kwa ajili ya kumalizia masala.